Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Shukran sana kwa ambaye style fulani hivyo umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe zenu na bofya kilama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndo sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Mbelgiji wa Yanga, panamzungumzia Luc Eymael, ambapo amepanga kushuka na jembe kutoka pande za Ubelgiji ili kuhakikisha anaimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ambayo inaongozwa na David Molinga Falcao, kinara ufungaji wa mabao katika klabu ya Young Africans, ambapo hadi sasa ana mabao 8 huku timu hiyo ikiwa inashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na jumla ya pointi 51 akiwa amecheza michezo 27 akiwa ameweza kujikusanyia jumla ya magoli 31 huku akiwa ameweza kusalia na michezo 11. Sasa taarifa kamili zinaeleza kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga, panamzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, ameweka wazi kuwa amepanga kumsajili mshambuliaji raia wa Ubelgiji, panamzungumzia Andrea Felicia mwenye umri wa miaka 28. Nyota huyo anakipiga katika klabu ya Royal France Borais ya nchini Ubelgiji katika kipindi anaweza kutua kipindi cha usajili wa dirisha kubwa kwa ajili ya kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Kwa sasa Luc Eymael yupo nchini Ubelgiji ambapo alirejea baada ya Ligi Kuu Bara kusimamishwa kutokana na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya corona, na anaweza kurejea muda wowote anga likifunguliwa, kwani ligi inatarajiwa kuanza Juni mosi. Eymael amesema kuwa amepanga kumsajili mshambuliaji huyo ambaye atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, na tayari aliwaachia viongozi wa Yanga jina la mchezaji kwa ajili ya kukamilisha dili hilo mapema kabla ya kuingia kambini kujiandaa na ligi msimu ujao. Luc Eymael aliongeza kuwa dili hilo huenda likakamilika kirahisi kwa sababu amewahi kumfundisha mchezaji huyo wakati yuko nchini Afrika Kusini. Alimaliza kwa kusema hivyo kwamba kocha huyo amesema mchezaji huyo huenda akatua katika klabu hiyo ambapo kwani alishawahi kukutana naye katika ligi ya nchini Afrika Kusini. Lakini tukitazama taarifa nyingine inahusiana na nahodha wa timu hapa, anamzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi, ambapo nahodha wa Yanga amesema kuwa yupo tayari kwa ajili ya kupambana ndani ya Ligi Kuu Bara ambayo ilisimama kutokana na janga la virusi vya corona. Machi 17 serikali kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa iliweza kusimamisha masuala ya mkusanyiko isiyo ya lazima ambapo iligusa pia sekta ya michezo. Mei 21 Rais Dr. John Pombe Magufuli aliruhusu kuendelea kwa ligi ambayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni mosi na itakuwa kwa mtindo wa vituo ambapo Dar itachezwa Ligi Kuu Bara pamoja na kombe la shirikisho, huku Mwanza ikichezwa ligi daraja la pili na ligi daraja la kwanza. Nikimnukuu nahodha huyu wa klabu hii ya Young Africans, ambapo yeye kwa upande wake aliweza kusema kwamba tuna safari ndefu kufikia mafanikio, ila kwa sasa tunaamini mambo yatakwenda sawa na tutakamilisha mechi zetu ambazo zimebaki, kwani tulikuwa tumekosa kucheza kwa muda mrefu. Alimaliza kwa kusema hivyo nahodha huyo wa kikosi cha Yanga Sport Club. Kumbuka Yanga wameweza kusalia na michezo 11 ili waweze kumaliza ratiba yao kwa ujumla kwa msimu wa 2019 2020, wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza ligi wakiwa na jumla pointi 71 wakiwa wamecheza michezo 28, wameweza kusalia na michezo 10. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya alama cha kengele. Kumbuka kualika ndugu jamaa pamoja na marafiki ukiwaambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.